Bwana, mambo ni vipi mwana Hot Data 24? I hope umeamka vizuri, uko na vibe, uko na energy ya kutosha kwa kiasi kikubwa sana. Leo bwana, tunasogezeana vitu ambavyo vimeweza kuilenga moja kati ya familia kutokea hapa 255, na of course inamhusu superstar mkubwa sana kwenye industry na amekuwa akifanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. So big issue ni kwamba moja kati ya ndoto kubwa ambayo of course watu wengi wamekuwa nao ni ku make sure kwamba wazazi wao wanakuwa wanaishi vizuri, wana enjoy life, wanakuwa na vibe ya hali ya juu sana na wanakuwa wanafurahi uwepo wao wa watoto wao kwenye maisha yao. So hii imekuwa ni ndoto ya kila mtu kuweza kuhakikisha kwamba mzazi wake anakuwa na feel vile ambavyo kuwa na mtoto bora zaidi kwa upande wake. So ila kutokana na hardship ya maisha, lifestyle ambayo inakuwepo kwa wakati huo, of course sometimes inakuwa inaleta majanga fulani hivi ambayo yanasababisha kufarakana na vitu kama hivyo. So kwa upande wa superstar huyu kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, amekuwa na ndoto hiyo kwa kipindi cha muda mrefu sana, miaka ya way back kuanzia ambapo anakuwa active katika muziki akiwa na miaka 20 2009 mpaka right now 2025, ambapo huu mwaka 2025 anaenda kutimiza miaka 36. Ameweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba amekuwa na hitaji la kuweza kumfanyia mamake mambo makubwa sana, na of course for this time around ameweza kufanya mambo makubwa sana kwa mama yake ambaye of course anazidi kuacha alama siku hadi siku. Lakini kuna moja kati ya video ambayo ameweza kuonekana Diamond Platnumz akiwa na mamake kama hapo ambapo unaona, na of course Diamond Platnumz ameweza kumfanyia unyamwezi ambao yeye amekuwa akiufanya siku zote kuweza kuvaa vyeni ambavyo vinakuwa vina thamani kubwa sana sana sana. So ameweza kumvalisha mama yake gold ambazo hizi bwana pesa yake ndiyo ameweza kuchanganya watu wengi sana, ikiwa na thamani ya bilioni 1. So calculation ya hiyo fedha ni kutokana na kwamba kwanza kila gold ambayo ameweza kuvaa, kumbuka kwamba imekuwa ikiongezeka thamani yake kila siku, yani ikiwa ina appreciate. So kadri ambavyo inazidi ku appreciate ndivyo ambavyo thamani pia inakuwa inaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. So moja kati ya kitu hichi ambacho kime create memory kubwa sana kwa mama yake na Diamond Platnumz ni kuweza kuona mtoto wake ambaye of course anapenda kumuita Kichwa au kumuita Tom Kaka, akimaanisha kwamba ni moja kati ya mtu ambaye of course ana majukumu makubwa sana katika familia, lakini pia amekuwa akitengeneza mazingira bora zaidi ya kuweza kuhakikisha wengine wanakuwa wanaishi vizuri na kuweza kuenjoy lifestyle kupitia yeye, kwa sababu ukiangalia yupo na familia ya kwake binafsi, nikizungumzia watoto wake ambao ameweza kuwapata kwa wazazi wenza, kuanzia kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib, lakini pia ana watoto wa mdogo wake au dada yake ambaye anaitwa Esma Platnumz, lakini pia ukiangalia yuko na mama yake mzazi, lakini pia yuko na full team ambayo ipo kwenye vitengo tofauti tofauti, kuanzia Wasafi Media, kuna TV na radio, lakini pia ukija kwenye betting platform, lakini pia ukija kwenye industry ya music yake kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yake. So almost kwenye vitu vyote hivyo bwana vimekuwa vikimtegemea yeye na kula yao hawa watu wengi inamtegemea yeye kwa asilimia kubwa sana. So that's why mama yake mzazi ambaye anaitwa Sandra na wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote wamekuwa wakimuita kwa jina hilo la Kichwa au Tom Kaka. So hii ni moja kati ya nyenje nzuri zaidi ambayo of course hata mimi nilikuwa proud sana kwa kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa kuweza kumvalisha vitu vya thamani mama yake, kwa kuweza kumuonesha kwamba ni mtu wa thamani zaidi hapa duniani kuweza kutokea. So kwa upande wako ikoje? Ni kitu gani ambacho utaweza kumpa mama yako ambacho kitakuwa very memorable, yani kitaendelea kumkumbusha siku hadi siku? Comment hapo chini kwenye comment section tuweze kujua ni kitu gani ambacho of course unaweza kumbless mama yako mzazi kikawa ni moja kati ya memory kubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho ina.